Kwa wawekezaji wetu ambao kwa kweli mmeweza kufika hapa ili kukamilisha zoezi hili la utiaji saini mikataba ya utekelezaji. Mimi kwa niaba ya waziri niwashukuru sana kwa kweli. Na mimi nawashukuru pia kwa kuitikia wito huu wa haraka. Hii inaonyesha jinsi ambavyo mko tayari kutekeleza azima ya serikali ya awamu ya sita ambayo rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan alisema wazi wazi kwamba anataka sekta binafsi ndio ziwe sekta kiongozi. Alisema muwe kwenye driving seat kuendesha au kuhakikisha tunafikia hatima ya uchumi wa viwanda katika nchi yetu. Hafla hii ni muhimu sana kwa nchi yetu kwani inaashiria dhamira ya juu ya serikali katika kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara na kuhakikisha kuwa utekelezaji wa miradi mikubwa haukwami, kwa sababu imedhamiria kushirikiana na wawekezaji kwa kutoa msukumo katika upatikanaji wa vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi ambavyo Kamati ya Kitaifa ya Uwekezaji kama alivyosema mkurugenzi NISC inavipitisha baada ya kuvichakata na kuchambua kwa umakini kwa miradi ambayo inastahili, ambayo hakika kamati hiyo ina wataalamu ambayo kama alivyosema iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hadi kufikia zoezi la utiaji saini leo hii, kamati ya NISC ilipokea maombi zaidi ya 8 kwa ajili ya kupitishwa kwenye mchakato wa kupata hadhi ya uwekezaji wa kimkakati au maalum na mahiri. Na baada ya mchakato huo NISC ilipitisha miradi hii 6 ambayo leo tutaona wanatia saini hapa na kuweza kuipatia hadhi ya uwekezaji wa kimkakati na mahiri, ambayo kama alivyotaja mkurugenzi wetu wa kituo cha uwekezaji, kwanza ni Intracom Limited kwa ajili ya uwekezaji katika uzalishaji wa mbolea, lakini Bagamoyo Sugar ambao wanaenda kuzalisha miwa, kulima miwa lakini kuzalisha sukari, Kagera Sugar ambao wanaendelea kuongeza sasa katika kilimo cha miwa lakini pia uzalishaji wa sukari, Mtibwa Sugar kadhalika ambao nao wanaendelea kulima zaidi miwa lakini kuongeza uzalishaji wa sukari, North Gypsum Limited ambao wenyewe wanazalisha gypsum na gypsum powder kwa ajili pia ya maendeleo ya sekta ya viwanda, na mwisho ni Taifa Gesi ambao wanachakata na kusindika gesi. Miradi hii sita kwa pamoja inatarajiwa kama nilivyosema kuwekeza kiasi cha dola milioni 1.1 za Kimarekani ambazo zitazalisha ajira kama nilivyosema zaidi ya 28,710 na kuokoa fedha za kigeni ambazo tungetumia kuagiza bidhaa hizo, hasa kikubwa sana katika bidhaa hizi muhimu. Muhimu, tunaposema muhimu ni zile ambazo tunatumia kila siku. Kwanza ni hii ya sukari, lakini pia kama alivyosema mkurugenzi, tunaendelea pia kuhakikisha mkakati huo unaendelea hata kwenye bidhaa nyingine ikiwemo kwenye mafuta ya kula ambayo kwa kweli ni bidhaa ambazo zinagusa maisha ya Mtanzania kila siku. Kwa hiyo tusingependa kuona tunaendelea kupoteza fedha za kigeni, lakini pia kupoteza ajira, lakini zaidi kuto kutumia rasilimali tulizonazo nchini. Na nyinyi mnajua tunasema kila siku kwamba Afrika ni tajiri, Tanzania ni matajiri, lakini tumatajiri kwa rasilimali asilia ambazo hazijaongezwa au hazijachakatwa. Sasa utajiri huu ili uweze kuwa na faida lazima tuongeze thamani, tuzalishe bidhaa. Ndio hili ambalo tunalifanya leo, kwamba pamoja na ardhi nzuri, pamoja na uwezo tulionao, kama tuweze kujitosheleza kwa bidhaa zinazotokana na rasilimali tulizonazo, basi manake tutaendelea kuwa nchi tegemezi ambayo mwisho wa siku tutaendelea kuitwa nchi maskini. Na hili sisi kama serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan nadhani tumeamua sasa kwamba tushirikishe sekta binafsi kwa upekee wake, kwamba sasa tuwape vipaumbele. Kama ni vivutio tuseme, kama ni shida gani, kuna wapi kuna tatizo, tunaomba sekta binafsi mtuambie, ili sisi tuhakikishe tunatimiza azma ya kujitegemea lakini kuendeleza nchi yetu. Nitoe wito kwa taasisi mbalimbali ambazo zinatoa huduma kwa wawekezaji, ikiwemo kuanzia TIC, kuweza kushirikiana kwa karibu Zaidi kwanza na kituo chetu cha uwekezaji Tanzania ili tuweze kuondoa usumbufu ambao wawekezaji wanaupata, ili tuweze kuwahudumia kwa umakini zaidi, lakini pia kwa uharaka. Hii itawezesha sasa miradi yetu inayowekezwa na wawekezaji hawa ambayo mojawapo ni hii tunayotia saini leo kwa ajili ya mikataba ya utekelezaji isikwame, ili pia ilete tija iliyokusudiwa kwa nchi yetu. Lakini kikubwa tunachokisema, tunavutia wawekezaji, tuwatunze kwa maana tuwalee kama nchi, lakini zaidi waendelee, wawe endelevu kama tulivyoona leo Kagera Sugar, Mtibwa Sugar wanaendelea. Hili ndio lengo, kwamba hata wanaoanza leo kesho waendelee zaidi, yani wasibakie pale au wakadumaa zaidi. Kwa hiyo uwekezaji katika miradi hii sita ni mfano wa juhudi za moja kwa moja za uhamasishaji wa uwekezaji hapa nchini, kwani uwekezaji huu unatarajia kuvutia makampuni mengine zaidi makubwa kuja kuwekeza nchini baada ya kuona jinsi ambavyo serikali inafanya kazi ili kuvutia uwekezaji. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kufanya maboresho makubwa ambayo tunaamini yataendelea kuondoa ukiritimba. Maana kwa wengine wanasema urasimu. Ukiritimba. Urasimu ni zile taratibu, lakini ukiritimba ambao ndio tatizo kubwa sana tulilonalo hapa Tanzania. Sasa haya nasema kwa uwazi ili taasisi zinazohusika ziondoe ukiritimba. Kwanza tuwasaidie kuwafahamisha wawekezaji taratibu za kufuata ili waweze kuwekeza au kufanikiwa kukamilisha taratibu zile kwa wakati. Kama tumesema ndani ya siku 7 iwe hivyo, tusiwazungushe bila sababu. Kwa hiyo tuweke vitu sawa, tutangaze, tuseme watoke wapi waingie wapi. Lakini kama sasa tunavyoboresha mifumo yetu ya sehemu moja ili wakifika hapo wamalize kila kitu. Kwa hiyo tunaamini ukiritimba au urasimu sio wa lazima sasa uishi. Na ndio maana rais wetu mpendwa anahangaika kila sehemu kuvutia wawekezaji. Wakifika hapa wanakaa mwezi, miezi bila kufanikisha lengo lao. Hili ndio lengo kubwa la serikali ya awamu ya sita, tuhakikishe tunatoa ukiritimba ili tutoe huduma kwa wakati, tuongeze ubora wa utoaji wa huduma hizo, lakini pia tuboreshe utoaji wa huduma hizo, yani tunasema better service delivery, ili tuweze kujipanga na kuvutia wawekezaji zaidi, lakini kupokea na kuwahudumia hao wawekezaji kwa umahiri zaidi. Kwa hiyo kituo chetu cha uwekezaji, ili kuhakikisha miradi hii inaanzishwa na kufanikishwa kama ilivyopangwa, lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Na nilisema hata jana nikiwa Dar es Salaam pale, kuna wawekezaji kutoka India ambao malalamiko makubwa ni hii kutokujua wapi kwa kuanzia ili waweze kutimiza uwekezaji wao kwa wakati. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaondosha kabisa wale tunaita vishoka. Kama tunadhani wa lazima, basi tuwarasimishe nao ili mtu ajue kama amemkwamisha mwekezaji na yeye awe responsible kwa kummislead na kupoteza muda na fedha, badala ya kukamilisha kwa wakati akapoteza muda mwingi na baadaye akakata tamaa akaondoka, au hata kama alikuwa anataka kuongeza mtaji wa uwekezaji akaamua kwenda kwingine akaacha kufanya kazi yake. Kwa lazima hili sisi kama kituo cha uwekezaji tuhakikishe tunawasaidia wale ambao tunadhani wanaweza kusaidia kuhudumia kwa wepesi zaidi, basi wajue taratibu na kanuni ili wawasaidie wawekezaji hao. Tunaamini kwamba huduma ambazo tutazitoa kwa miradi hii ya kimkakati na mahiri ndio utakuwa ushuhuda wa kwanza kwa wawekezaji kuweza kutuongezea na kuhamasisha mitaji ya uwekezaji mingi zaidi kutoka nje. Ndugu zangu, kwa sababu leo tumekuja hapa kushuhudia utiaji saini wa mikataba hii, naomba sana kwanza kama nilivyosema, taasisi zote zinazohusika kuwasaidia wawekezaji tufanye kazi zetu kwa weledi, na hasa tunasisitiza kituo hiki cha uwekezaji. Na mimi niwahakikishie wawekezaji ambao leo tutatia mikataba hii saini, sisi kama serikali na hasa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambao ndio tuna wajibu wa kusaidia wawekezaji kukuza uwekezaji, lakini kuhakikisha Adhima ya ujenzi wa viwanda inakamilika, lakini zaidi kufanya biashara, tutakuwa bega kwa bega. Tumeamua na Mheshimiwa Waziri kwamba tutakuja kwenu, tukutane na ninyi, tuwe karibu na ninyi, tuwafuate mlipo. Kama kuna changamoto, sisi kama viongozi wa juu katika wizara hii tuhakikishe tunajua moja kwa moja, ili tujue kama ni taasisi ipi inayotuchelewesha na tunajua ni nani anayetuchelewesha, ili tuweze kushughulika naye, kwa sababu hawezi mtu mmoja kuharibu image ya nchi hii na nia njema ya rais wetu kuvutia wawekezaji wa nje, lakini hasa hasa kuwatunza wawekezaji wa ndani, kuwalinda wawekezaji wa ndani ambao ndio msingi wa maendeleo endelevu. Sustainable development ya nchi hii itategemea sana kuwalea wawekezaji wa ndani. Kwa hili ni lengo la serikali, na sisi kama wizara tumeshaamua lazima tuwasaidie, tuhakikishie mnafanikiwa. Hivyo basi nawatakia wawekezaji wote mtakao saini mikataba ya utekelezaji leo hii, muwe na utekelezaji mwema katika mikataba hiyo, lakini changamoto zitakazopatikana katika utekelezaji wa mikataba hiyo, kama nilivyosema, naomba sana tuzipate sisi viongozi wa juu ili tuweze kuona wapi kuna tatizo, na sisi tutakuwa karibu na ninyi ili tuweze kuzishughulikia mapema na kuzipatia ufumbuzi kwa haraka zaidi, ili kutokwamisha miradi hii muhimu ambayo tunaamini inaenda kuleta mapinduzi makubwa katika kujenga uchumi wetu, uchumi wa taifa letu, lakini kuwakwamua Watanzania. Na hasa leo nafurahi sana kwenye miradi hii, kwenye bidhaa hii muhimu sukari, ambayo naamini kwa viwanda hivi, kwa upanuzi huu mnaofanya, hatutakuwa na sababu tena ya kulia na upungufu wa sukari hapa nchini na kuhangaika kutoa vibali vya kuingiza sukari kutoka nje. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana na natakia kila heri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.